Hakuna kitu ambacho Mungu anakipenda kama when we praise him. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, hakikisha haumnyimi Mungu nyimbo za kumsifu. Na mwambie mwenzako, hakikisha haumnyimi Mungu nyimbo za kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Today my assignment is to make sure unaondoka kwenye nyumba hii ya ibada ukiwa na kibali. Are we in agreement? Are we in agreement? Assignment yangu leo ni kuhakikisha unaondoka kwenye nyumba hii na kibali. And make sure today. And make sure today if you believe I have something from God. Kama unaamini na kitu cha kimungu ndani yangu, make sure today you take it. Nimesemaje? If you believe, maana unaweza kuwa kwenye bado but still don't believe. So if you believe na kitu cha kimungu, mimi naongea hapa, make sure today you take it. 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 My assignment today is to make sure unapotoka kwenye nyumba hii ya ibada, you have favor. You have favor. You have favor. Nimeona ananichekea nikakumbuka. Wangapi wanamkumbuka huyu mtoto? Wangapi wanamkumbuka huyu rafiki yangu? Nilikupa siku ile umbebe. Sura yake ya siku ile na leo inafanana. Tofauti? Yesterday katika taarifa njema nilizopokea jana ya huyu mtoto pia, mtumishi wa Mungu huyo alilala kwenye bega langu, na yeye pia jana alikuwa ni miongoni mwa watu walionipa taarifa njema zenye kunitoa machozi. Wangapi wanamkumbuka? Wangapi wanamkumbuka? Hallelujah. Jana walienda kucheck ile kansa ambayo walisema ipo. Jana wamecheck hospitali. Sio kwenye dispensary, hospitali ya taifa ya Muhimbili. Wamekuta no cancer. Ni kweli Bwana, wewe ni mkuu.
Zawa ni waje matendo mimi kwa kweli wewe sema ni kweli wewe uweza ni wa matendo mimi nayo kwa kweli.
He is a good God, I'm telling you. Hallelujah. This is among of the good news I received yesterday. Praise the Lord. That no more cancer. Praise the Lord. Praise the Lord. The time is not muda utoshi. Ila mama yake aliniambia paka vipimo vyote anavyo. Madaktari wamesema no more cancer. Praise the Lord. Hata mama yake leo sura yake imependeza. Njoo mchukue kijana wako. Hata mama yake, hata sababu lake kaeka kichwani hilo kapendeza. Bwana Yesu asifiwe. You know when there is a power of life, even your facial expression inabadilika. Pakiwepo pana nguvu ya uhai, hata sura yako inabadilika. Hallelujah. He is a good God, I'm telling you. He is a good God, I'm telling you. He is a good God, I'm telling you. Mwambie jirani yako, he is a good God. He is cancer free. No more cancer.
He is a good God, I'm telling you. Sio hivyo, tulia hapo. My boy. He is a good God. He is a good God. Mimi ndo baba yake mlezi wa kiroho huyu mtoto, sawa eh? Hallelujah. Mwambie jirani yako, he is a good God. My assignment today is to make sure unaondoka kwenye nyumba hii na kibali chako. Ukiwa hujawahi kukosa kibali kwenye haya maisha na dunia ikakuumiza na kukujeruhi, hauwezi ukanielewa. In my journey, kwenye safari yangu ya kuishi duniani, nilikuja kuelewa without favor unaweza ukawa na kitu kikubwa na kisipokelewe. Without favor unaweza ukawa una uwezo mkubwa na usipokelewe. Ila with favor, popote utakapokanyaga watakupokea. Mwambie jirani yako, with favor popote ukikanyaga watakupokea. Na Mungu akishawekeza alichowekeza kwenye maisha yako, maana yake Mungu anachokiangalia kila siku ni iko kilichowekezwa na Mungu kwenye maisha yako kuongezeka na sio kudidimia. I'm telling you, unaweza ukawa wewe ni very hard working. Unaweza ukawa wewe ni very hard working, lakini without favor hakuna kitakachofanyika kwenye maisha yako. Unaweza ukawa wewe ni very hard working, lakini without favor hakuna kinachofanyika kwenye maisha yako. When you have favor, una assurance ya kutofautishwa, unakuwa na uhakika wa vitu vyako kubadilika. Naomba nisomee ule mstari wa leo and then tuingie kwenye prayers. Ni kweli Bwana.
Kitabu kile cha Samuel wa kwanza sura ya kwanza na mstari ule wa 20. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamuita jina lake Samuel, akisema, kwa kuwa nimemuomba kwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwenye haya maisha kuna makundi ya watu wawili. Kuna watu ambao ni wana mapinduzi. Simaanishi na mapinduzi wa kisiasa. Nazungumza kuna watu ambao Mungu aliwaleta kwenye familia, aliwaleta wakiwa na spirit na roho ya kuwa wana mapinduzi. Watu ambao assignment yao kubwa kwenye familia zao ni kuondoa mifumo mibovu na kuweka mifumo iliyo sahihi iliyobeba mapenzi na kusudi la Mungu. Hawa ni watu ambao safari yao haiwezi kalingana na wale ambao wanakuja wanakuta tayari mifumo imekwisha tengenezwa. Hawa wana mapinduzi, hawa ni wale ambao kibali kwao ni kitu cha msingi sana, kwa sababu kile ambacho wanakisimamia si tu kwa ajili yao, si kwa ajili yao, kinachowatesa si kwa ajili yao, ni kwa ajili ya wengine. That's why jana nilisema uje na chochote chenye alama ya bendera ya nchi hii, kwamba jana walikuwepo. Mungu anaweza akawa amekutengeneza kwa ajili ya taifa la Tanzania, lakini ili taifa la Tanzania likupokee inategemea na misingi ya kule ulikotoka inasema nini kwa habari ya mwana mapinduzi.
Sababu hauwezi ukawa na kibali kwenye level ya taifa kama katika level ya familia unayotoka hakuna mapinduzi yoyote yaliyofanyika. Yani it's like this. Hauwezi ukaniambia utaenda kushughulika na mchawi aliyebeba anga la Dar es Salaam wakati mchawi wa mtaa unaokaa anakutoa jasho. Praise the Lord. Ndio maana niliwaambia toka last week, chochote unachokitafuta kiweke katika mtazamo wa level ya taifa, level ya mkoa, level ya wilaya, level ya tarafa, level ya kata, level ya kijiji, nyumba kumi. Ndio maana tunaweza kukaa tu kanisani hapa wote tukatoa machozi, lakini viwango vya maumivu, viwango vya machozi tunayotoa hayawezi yakalingana. Kuna mwingine anacholilia ni bajeti yake ya kesho aishi, na kuna mwingine anachokililia ni kutengeneza legacy kwenye familia na kwenye taifa analotoka. Hao ni watu wawili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. I know na watu hapa leo ambao kibali ambacho kinaenda kuachiliwa kwenye maisha yao leo ni kibali ambacho kitaacha alama kwenye taifa la Tanzania. Ni kibali kitakachoacha alama kwenye mkoa wanaotoka. Wakisema watu wanaotoka kwenye mkoa wa sehemu fulani, wanasema katika mkoa wetu ikiwa kuna general aliyewahi kuinuka ni fulani. It is possible in the mighty name of Jesus. Unajua hata Mungu ana business mindset. Kupitia Yohana ngapi? 3 ngapi? 16. Mungu alielewa ili apate kibali hapa duniani ni lazima amwachilie mwanaye mpendwa. Sasa yuko mwanamke anaitwa Ana, amekaa for so long bila watoto, bila kuitwa mama, lakini ndani ya Ana kulibeba solution ya taifa la Israel. Watu waliona Ana hana mtoto, lakini Mungu akimwangalia Ana anaona solution ya taifa la Israel. Chochote ambacho unakitafutia kibali, unaweza ukaona ni kitu cha kawaida, lakini I'm telling you, Mungu akikuonesha umati wa watu wengi ambao wanasubiria kibali kiwe kwenye maisha yako ili na maisha yao yabadilike, utashangaa. Tunaenda kwenye prayers right now. Huyu mwanamke alipotamkiwa tu neno na kuhani, kuhani alipotamka tu neno, Hana akaondoka. Alipoondoka akaenda na mume wake, mimba ikatungwa kwenye tumbo la Hana. The same womb, tumbo lile lile ambalo lilionekanika haliwezi kubeba mtoto, tumbo lile lile likabeba mimba. Na mimi natamka siku ya leo, eneo lile lile ambalo watu waliona hauwezi ukabeba, hauwezi ukaja na kitu cha mno, ni kwenye eneo hilo hilo watu wataona matokeo in the mighty name of Jesus. Are you ready for your testimony? Mwambie jirani yako, you need favor. Mwambie you need favor. Mimi nakwambia favor ni zaidi ya makeup unaopaka kuanzia, yaani favor ni zaidi ya foundation unaweka kwenye uso wako. Ni zaidi ya whatever unachokipaka. Favor ni zaidi ya nguo unazovaa. Favor ni kitu cha kiungu. Favor ni kitu ambacho kikikaa kwenye paji lako la uso, popote unapokanyaga watu wataweza kukuidentify wewe ni nani. That's why it is very important in the morning unapotoka nyumbani kwako, touch, gusa paji lako la uso, sema I speak favor, and then ondoka. I'm telling you, you receive favor. Na wakati mwingine vitu kama hivi try. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine vitu kama hivi fanyaje? Vijaribishe. We need favor, tunahitaji kibali. Ana alipotamkiwa neno la kibali, Ana alipoondoka alienda kupata uzao. Kuna kitu ambacho kwenye maisha yako kimekwama kwa sababu hauna favor. But today, kwa neema ya Mungu aliye hai, nitatamka neno kwa ajili ya maisha yako. And I believe nikitamka hilo neno, kuna favor itakuja kwako. I remember one day I was in the village preaching the gospel. Alafu kuna bar fulani ilikuwa iko karibu karibu, sio mbali sana lakini yani mbali karibu. Kila muda wa mkutano ukianza, wao ndo wanawasha nini? Muziki. Nikasimama kwenye jukwaa. Mchungaji mwenyeji kaniambia, pastor, mtumishi, mwalimu. Na nilikuwa najiita kipindi kwa mhubiri wa kimataifa John Christopher Sembatwa. Nikasema hiyo bar isipokuwa inafungwa muda wa huu mkutano, Mungu hajanituma kwenye hiki kijiji.
Alafu nikaendelea kuchapa injili. Na ona wa ile baa anaogopeka karibia vijiji 6, kwa sababu kila mahali ana baa na hakuna anayemgusa. Nikiwa na ubiri hapa, watu walirushwa na mapepo huko baa, kwa wakawa wanatolewa baa wanaletwa kwenye mkutano. Walifunga hawakufunga. Mwambie voice of favor. Sometimes jitamkie matamko yenye kibali. Sometimes jitamkie matamko yenye, sometimes jitamkie matamko yenye kibali. Wengine after today, kibali ambacho Mungu atakifanya kwako. Wewe hata mbele za watu ukiona kibali kimeongezeka usijishangae. Kajishangae ukiwa chumbani kwako peke yako. Mwambie go God, I glorify your name. Hallelujah. Are you ready? Are you ready? Uko tayari? I'm going to speak your words. Nenda kutamka maneno. Chochote ambacho kimehold kibali chako kinaenda kukuachia. Simama hapo ulipo. Nyosha mkono wako kulia juu. Mungu ananiambia hivi, kuna watu ambao kibali chao kimezuiliwa kwa muda mrefu kwa sababu wao ni watengeneza mifumo kwenye level ya familia mpaka kwenye level ya taifa. Hana alichokuwa amekibeba kwenye tumbo lake la uzazi, Ana alichokuwa amekibeba kwenye tumbo lake la uzazi, alimbeba mtoto Samuel. Samuel ambaye alikuja kufanya kazi ya kuwa Samuel alikuja kufanya kazi ya kutengeneza uhusiano kati ya taifa la Israel na Mungu. Samuel alifanya kazi ya kutengeneza uhusiano kati ya taifa la Israel na Mungu. Mungu ananiambia hawa wakina Hana hawa walichokibeba ndani yao ndicho ambacho kitakuja kuwa na wajibu mkubwa kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya taifa la Israel. Ninaanza na hawa wakina Ana ambao wamekaa kwa muda mrefu, familia imewatafsiri ya kwamba ni tasa. Familia imewatafsiri ya kwamba ni tasa, ya kwamba hakuna kinachoweza kufanyika kwao. Familia imewatafsiri ya kwamba hakuna kinachoweza kuzaliwa kupitia wao. Familia imetafsiri ya kwamba hakuna kinachoweza kuzaliwa kupitia wao. Tafsiri la batara basakatara. My Jesus, my Jesus, my Jesus. Nisikilize Ana. Umemlilia Mungu kwa muda mrefu Ana. Nisikilize Ana. Umetafuta kazi kwa muda mrefu Ana. Nisikilize Ana. Umetafuta uzao. Nisikilize Ana. Umetafuta kwenda another level kwa muda mrefu. Nisikilize Ana. Ana, yuko Samueli, yuko Samueli kwenye tumbo, yuko Samueli kwenye tumbo, yuko Samueli kwenye tumbo. Wale wakina Ana, wale wakina Ana, wale wakina Ana ambao ndani ya matumbo yao wamebeba wakina Samueli ambao wanatakiwa wapate kibali machoni Pa makuhani. Nasimama kwenye nafasi ya ukuhani, nasimama kwenye nafasi ya ukuhani, nasimama kwenye nafasi ya ukuhani, nasimama kwenye nafasi ya ukuhani. Ninaona moyo wa mtu una huzuni hapa, ninaona moyo wa Ana na huzuni, ninaona moyo wako na huzuni, unaona moyo wako na huzuni. Nasimama mahali palipobomoka kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako. Evil spirit, evil spirit, evil spirit, evil spirit, evil spirit, evil spirit. Ethos, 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 ethos. Ninaita wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza. Samueli, Samueli, naita wakina Samueli, ninaita wakina Samueli, ninaita wakina Samueli, ninaita wakina Samueli. Wako saba, wako saba, wako saba. Either wewe ni mwanamke ni mwanaume, lakini nitatumia jina la Samueli, nitatumia jina la Samueli, nitatumia jina la Samueli, nitatumia jina la Samueli. Wewe Samueli uliyeshikwa hapo, uliyekandamizwa hapo, Samueli, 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 wakina Samueli nawaita, wakina Samueli, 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 nawaita bado watatu, wakina Samueli, wakina Samueli, wakina Samueli, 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 ukitoka wewe ndipo uzao wa mama yako utafunguka. Samueli, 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 Samueli. Where are you, Samuel? Where are you, Samuel? Where are you, Samuel? Where are you, Samuel? Samuel, Samuel, Samuel. Nawaita wakina Samueli, nawaita wakina Samueli, watoke, watoke, wakina Samueli watoke. Taifa linakusubiri, kabila 12 zinakusubiri. Samueli, Samueli, Samueli. Nyosha mkono wako juu. Bring them, bring them. Makatarabasakata. Nazungumza na aliyekalia maamuzi ya kiti cha ukoo. Ninazungumza na aliyekalia kiti cha maamuzi ya ukoo. Ninazungumza na aliyekalia kiti cha maamuzi ya ukoo. Nazungumza na aliyekalia kiti cha maamuzi ya ukoo. Anasema hakuna Samueli kutokea kwenye hii nyumba. Hakuna Samueli atakayebeba bendera ya wakuu wa watumishi wa Mungu. Naita watumishi wa Mungu akina Samueli wanaotakiwa wakae kwenye viti, wanaotakiwa wakae kwenye viti. Na waita akina Samueli, na waita akina Samueli, na waita akina Samueli, na waita akina Samueli. Witchcraft. Ana alikaa hekaluni siku zote, lakini kuhani hakumuona. Kuna watu umeutaraba taraba sakatara. You have been in church, you don't miss kanisani, lakini kuna namna ulifichwa kuhani asikuone. Kuna namna ulifichwa, kuna namna ulikosa kibali na ukatembea na huzuni. Naita hizo huzuni zilizojaa kwenye nafsi zao, naita hizo huzuni za kina Ana, wakina Ana, wakina Ana. Ana, huwezi ukamzaa Samueli ukiwa kwenye hiyo huzuni. Hauwezi ukamzaa Samueli ukiwa kwenye hiyo huzuni. Hauwezi ukamzaa Samueli ukiwa kwenye hiyo huzuni. Hauwezi ukamzaa Samueli ukiwa kwenye huo huzuni. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. My Jesus, my Jesus, my Jesus. Nyosha huo mkono. Kuna watu wa mkono unatetemeka kweli kweli. Don't worry, don't worry. The power of God is touching you. Nguvu za Mungu zinakugusa. Ana, Samueli lazima apatikane. Ana, huku nakunyosha mkono wangu huku, kuna wakina Samueli wamefichwa huku.
Kuna wakina Samueli, tena wakina Samueli wa upande huu wana mafuta ya kinabii. Wakina Samueli wa upande huu wana macho ya kinabii. Wana macho ya kinabii. Wakina Samueli wenye macho ya kinabii. Oh, wakina Samueli wenye macho ya kinabii. Huyo nyoka, huyo nyoka, huyo nyoka, huyo nyoka, huyo nyoka anayezuia, huyo nyoka anayezuia huyo Samueli asitoke. Huyo nyoka anayezuia huyo Samueli. Samueli ana macho ya kinabii. Maana ndio nabii atakayetoa sauti kwa ajili ya taifa la Israeli. Ndio nabii atakayetoa sauti kwa ajili ya taifa la Israeli. Huyo nabii Samueli huyo. Huyo nabii Samueli huyo. Huyo nabii Samueli. Hawataki Samueli azaliwe. Wanajua Samueli macho yake ataona. Hawataki Samueli azaliwe. Wanajua macho ya Samueli ataona. Hawataki Samueli azaliwe kwenye hiyo kampuni. Hawataki Samueli ukae uzaliwe kwenye hiyo biashara, kwenye hilo soko, kwenye ajira, kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye uzao. Hawataki huyo Samueli. Huyo Samueli aliyezuiliwa kwa sababu ya neema ya kinabii. Ninaita wakina nabii Samueli. Nabii Samueli ulikofichwa. Nabii Samueli ulikofichwa. Nabii Samueli. Bado watatu, bado watatu. Hawa ni vurugu itatokea hawa. Maana hawa kina Samueli watatu hawa, neno lao litasababisha Mungu airishe. Neno lao litasababisha Mungu afanye. Neno lao litasababisha Mungu afungue milango au milango ifungwe. Naita hao kina Samueli hao ambao kwa neno lao, kwa neno lako Samueli wewe, Samueli wewe, Samueli wewe, Samueli wewe, Samueli, Samueli, Samueli. Nyosha mkono wako juu. Kuna watu hivi karibuni umejikuta kila ukikaa unasikia huzuni na umekuwa haujui hiyo ni huzuni ya nini. Kila ukikaa umekuwa unasikia huzuni na haujui hiyo ni huzuni ya nini. Kuna watu watano hapa umejikuta kila ukikaa, uwe nyumbani, uwe ofisini, uwe kanisani, umejikuta una huzuni na umekuwa haujui ni huzuni ya nini, na umekuwa haujui hiyo ni huzuni ya nini, na umekuwa haujui hiyo ni huzuni ya nini. Mungu ananiambia, Mungu ananiambia wewe ndio Samueli, wewe ndio Samueli, wewe ndio Samueli, na madhabahu inakuita, madhabahu inakuita. Haya wakina Samueli, madhabahu inawaita. Wakina Samueli, madhabahu inawaita. Wakina Samueli, madhabahu inawaita. Wakina Samueli, madhabahu inakuita. In the altar call, in the altar call. Hii ni altar call, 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 hii ni altar call. Na mkija hapa mbele, I release more fire, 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 fire. Nisikilize wakina mama. Kuna wakina mama saba hapa. Kuna wakina mama saba hapa. Siku zote huzuni ikianza, waga tayari uharibifu umeanza, na mwisho wake waga ni mauti. Kuna wakina mama saba hapa. Kuna wakina mama saba hapa. Wengine ni mabinti hata mjaolewa, lakini kilichopo kwenye tumbo lako la uzazi ni Samueli. Kilichopo kwenye tumbo lako la uzazi ni Samueli. Kilichopo kwenye tumbo lako la uzazi ni Samueli. Na kuna wakina mama wengine, you have Samuel somewhere. Mtoto wako ni Samueli, na vita alionayo mtoto wako ni ya kukosa kibali, na anapoelekea anataka kucommit suicide, anataka ajue Samueli, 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 roho ya mauti si sehemu yako. Spirit of death, spirit of death, spirit of death, spirit of death, spirit of death. Mauti, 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 mauti. Bring them.
Wakati naita Samueli, kuna watu mmesikia maumivu makali sana kwenye viuno. Kuna watu mmesikia maumivu makali kwenye kiuno, shika kiuno chako. Kama ulisikia maumivu kwenye kiuno, shika. Kama ulisikia maumivu kwenye kiuno, shika. Kama ulizuia batara batara. Kiroho kiuno. Kiunoni ni mshipi waga unafungwa. Ni mshipi waga unafungwa. Ni mshipi waga unafungwa. Nashughulika na ile mishipi ya kiroho isiyoonekanika ambayo nguvu za giza waga wanaifunga hiyo mishipi. Waga wanaifunga hiyo mishipi ili wakina Samueli wasizaliwe, ili wakina Samueli wasizaliwe, ili Samueli azaliwe lazima kibali kiwepo. Karabashakatara, wanachiego kiuno, wanachiego kiuno, arabatarabasakatara. Iko kizunguzungu unachokisikia ni ishara wanaachia, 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 ni ishara wanaachia. Yes Lord. Yes Lord, yes Lord. Kuna wakina mama na wanaume. Mungu ameweka dhamana ya uzao wa kiume. Na mwanaume ndo anabeba ukoo. Mwanaume ndo anabeba ukoo. Mwanaume ndo anabeba ukoo. Mwanaume ndo anabeba ukoo. Na Mungu ananiambia sababu yote wewe kukosa kibali kwenye kazi zako, kukosa kibali kwenye njia mbalimbali za maisha yako, ni kwa sababu ya hiko ulichokibeba kwenye tumbo lako, hiko kilichobebwa kwenye kiuno chako. Mungu ananiambia huo uzao wa kiume ambao kibali kilichokosekanika kwako kimepelekea huo uzao usiwepo. Nguvu za Mungu zinapita hapo, kinyume na hilo giza kwenye kiuno, kinyume na hilo giza kwenye kiuno, kinyume na hilo giza kwenye kiuno, kinyume na hilo giza kwenye kiuno. Indarabatarabasakatara. Ethos, ethos, ethos. Kuna hali unaisikia kwenye kiuno chako, shika hapo hapo usiachie, shika hapo hapo. Shika hapo hapo usiachie. Kuna kitu Mungu anakifanya. Kuna kitu Mungu anafanya. Wengine wanasikia miba inachoma choma kwenye kiuno hapo. Nasikia hii ndani yangu. Nikirudishwa siku ambayo nilizaliwa. Naona kwenye ulimwengu wa roho mama yako akiwa amefungwa kanga kwenye kiuno chake. Na hao walio plant alikuja kufunga hiyo kanga kwenye ndoto. Wengine kwenye ndoto, wengine ni physical. Walifunga kabisa kanga. Walichokuwa wamefocus ni kuharibu kibali cha Samuel kwenye tumbo la mama yako. As I speak right now, unachokisikia kwenye huo mkono wako ulionyosha, unasikia kama moto unapita. Na kwa kuwa unajua Mungu anataka miguu yako itoke nje ya taifa la Tanzania, kwa sababu popote utakapokanyaga kuna amani ambayo utaipeleka. Ndio maana wameinua vita namna hiyo. Kuna watu wana struggle kwenye kazi hapa, wakati wameitwa wafanye kazi kwenye level ya international organization. Kuna watu wana struggle hapa, wakati wanatakiwa wafanye biashara katika level ya dunia, lakini wana struggle hapa, wana struggle, wana struggle, wana struggle, wana struggle, wana struggle, wana struggle. Wamekosa favor, wamekosa kibali, wana struggle. Somebody una struggle kwenye tumbo, somebody una struggle, somebody una struggle. Unaachiwa, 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 unaachiwa. Nyosha huo mkono juu, kuna kitu kinafanyika. Karabashandarabasha. Nyosha hapo hapo, nguvu za Mungu zinapita, zinapita. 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 Upande huu nilionyosha mkono wangu hapa.
Kwenye kiuno wanaachia, kwenye kiuno. Ni moto unapita kwenye kiuno. Yaani kuna watu wanasikia maumivu kupita kawaida kwenye kiuno. Ni moto unapita kwenye kiuno. Yes. Asa tuwasaidie hao. Kuna watu wanasikia maumivu. Shika kiuno chako. Hakikisha umekishikilia. Yes, tunataka hapo kwenye kiuno. Kiuno waga ni uzao. Kiuno waga ni uzao. Kiuno ambao na uzao waga ni uzao. Kwa ufunuo nilionao muda huu. Kwa kile ninachokiona muda huu, awe ni mwanamke awe ni mwanaume, shika kwenye kiuno. Huo ndio ufunuo nilionao muda huu. Kuna vitu vinatakiwa vitoke hapo. Na hii ni operation bila guns. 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 Ni operation asas. Hii ni operation bila guns. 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 Hapo kwenye viuno, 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 kwenye viuno. Fire! Fire! Hapo kwenye viuno, kwenye viuno, kwenye viuno, kwenye viuno. Hapo kwenye viuno, kwenye viuno, kwenye viuno, kwenye viuno. Hapo. Saidia, unaona anateseka huyo. Sema Baba, katika jina la Yesu. Sema Father, in the mighty name of Jesus. Kila nguvu iliyofichwa hapa kwenye kiuno. Sema kila nguvu iliyowekwa kwenye kiuno ambayo kinazuia kibali cha kuzaa, kibali cha kuongezeka, kile kibali cha kuzaa, kibali cha kuongezeka kinachozuia, kilichozuiliwa, kilichozuiliwa, kile kibali cha kuzaa na kuongezeka kilichozuiliwa kwenye kiuno, kilichofungwa kwenye kiuno, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Sema yule nyoka, yule nyoka mwenye madai, mwenye kisasi, yule nyoka, yule nyoka, yule nyoka, yule nyoka, yule nyoka, yule nyoka, yule nyoka mwenye madai, yule nyoka mwenye kisasi, yule nyoka mwenye madai, yule nyoka mwenye kisasi aliyejizungusha kwenye kiuno changu, ameachilia mauti, mauti kwenye kiuno, mauti kwenye kiuno, mauti kwenye kiuno. Sema mauti kwenye kiuno, mauti kwenye kiuno, iachie leo, iachie leo, iachie leo, iachie leo. Are we in agreement? Are we in agreement? Iko mauti imefichwa kwenye kiuno. Sema kwa jina la Yesu. Ewe mauti uliofichwa kwenye kiuno changu, kwenye ulimwengu wa roho, wao wanachokiangalia ni nguvu ya kuzaa na kuongezeka. Wamezuia kibali changu cha kuzaa na kuongezeka. Wamezuia kibali changu cha kuzaa na kuongezeka. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kile kibali changu cha kuzaa na kuongezeka kilichozuiliwa kwenye kiuno kiachiliwe leo, kiachiliwe leo, kiachiliwe leo, kiachiliwe leo. Sema where are you devil? Where are you devil? Your time has already expired. Muda wako umeisha. Achia kibali changu kwenye kiuno kwa damu ya Yesu. Wacha wapigwe, wacha wapigwe, wacha wapigwe. Tulia kimya, wacha wapigwe. Kuna watu hawezi kukaa muda mrefu pasipo kusimama na kujinyosha. Nini? Wakati mwingine umefikiri kwamba ni ugonjwa, lakini no, kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu ambacho amekihold.
Kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu ambacho amekihold. Kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu ambacho amekihold. Kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu ambacho amekihold. Kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu ambacho wamekihold. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Kuna watu ambao viti vyao ambavyo Mungu amewapa ni viti vya kifalme, ni viti vya kifalme, ni viti vya kifalme. Na hao waliowazuia wanajua kabisa hawa viuno vikiachia wanakaa kwenye viti vya kifalme. Na waita wafalme hapa, na waita wafalme hapa, na waita wafalme hapa. Wawe ni wazaliwa wa mwisho, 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 waliobadilishiwa majina, waliobadilishiwa majina, waliobadilishiwa majina, wanatumia majina ya ukoo ambayo sio ya kwao. Wameshikiliwa, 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 wameshikiliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema ule ufalme wenye kibali ambao wameuzuia kupitia kiuno kushikwa, kupitia kiuno kushikwa, kupitia kiuno kushikwa, kupitia kiuno kushikwa. Damu ya Yesu Kristo, achia wale watu wote ambao viuno vinauma. Simama ile katikati hapa, I'll touch you. Kwenye kila line, toka kwenye kiti chako, simama katikati. Bring them, bring them. In the mighty name of Jesus. Hawa mbele, mbaki mbele huko. Sema kwa jina la Yesu. Listen to me. Kuna vitu ambavyo kwenye maisha yetu you need the revelation ili uweze kutoka. Naposema kuna kitu kimefungwa kwenye kiuno. When you look at your life, you'll find kuna kitu ambacho hauwezi ukakitengeneza. Lakini it's very hard kugundua kwamba wamekaa kwenye kiuno. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Popote walikojificha kwenye kiuno, leo waachie. Naita viuno hapa. Nafasi zilizofichwa kwenye viuno. Nafasi zilizofichwa kwenye viuno. Nafasi zilizofichwa kwenye viuno. Naita uzao uliofichwa kwenye viuno. Naita nafasi zilizofichwa kwenye viuno. Naita kazi, naita afya zilizofichwa kwenye viuno. Yes, nawatoa kwenye cycle in the mighty name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu. Napoongoza maombi, ukiona nakusogelea tu funga tu, usongee chochote. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Ile nguvu ya uzao iliyofichwa kwenye kiuno leo iachiliwe. Leo iachiliwe. Sema zile taarifa, zile taarifa, zile taarifa, zile taarifa, zile taarifa, zile taarifa, zile taarifa zilizofungwa kwenye kiuno leo ziachiwe, ziachiwe, ziachiwe. Sema ewe joka ambaye siku zote unasimama unapokuwa na madai, wewe joka ambaye siku zote unasimama unapokuwa na madai, wewe joka ambaye siku zote unasimama unapokuwa kwenye madai, leo achia kiuno changu, leo achia, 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 achia leo kabisa kabisa. Yes, Lord. Yes, Lord. Leo kwenye kiti, speak your words. What's your need today? Don't keep quiet. Speak your word. What's your need today?
Speak your words. Sijakwambia ukae, simama, pray, talk to your God. Saidia. Yes, Lord. Mimi nashika mkono wako ambao umeweka kwenye kiuno, eh? Yes, Lord. Wanachia kiuno. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Saidia. Shika mkono weka kwenye kiuno, speak your word. Uweka kwenye kiti, simama, speak your word. Tell God. Favor ipi unaitaka? Favor ipi unaotaka? Favor ipi ambayo unaitaka? Saidia mama. Mama za wako mwachie. Yes. Leo kwenye viti, I want to hear people praying. Nataka niwasikie watu wakiomba. Talk to your God. Talk to your God. Talk to your God. Ongea na Mungu. Ni kibali kipi unakitaka? Ongea na Mungu. Talk to God. In Jesus' mighty name. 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 Wanachia, wanachia. Sema katika jina la Yesu Kristo. Kila cha kwangu. Achia mauti hapa. Achia mauti. Hiyo mauti iondoke. Amumchukue mtoto wake. Hiyo mauti iondoke. Saidieni. Saidieni na huyu pia. Wanachia hapo. Wanachia hapo. Yes, wanachia. Acheni kiuno. Fire! Play, talk to your God. Eizo umesimama kwenye viti. Au una shida ya kiuno, una shida nyingine. Talk to your God, talk to your God, talk to your God. Talk to your God. Yes, fire. Yes. Kuna kitu ambacho amekihold. Hauwezi ukashika kiuno kama hakuna alichokihold. Hauwezi ukashika
Jesus.
kama hakuna kitu ambacho amekihold. Hauwezi ukagusa kiuno chako kama hakuna kitu ambacho amekihold. Kama hakuna kitu ambacho amekihold. Kama hakuna kitu ambacho amekishikilia. I want it back in the mighty name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema kile kibali changu ambacho kimepigwa kwenye nafasi kupitia lango langu la mashariki kuwekwa walinzi. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Wale walinzi waliowekwa kwenye lango langu la mashariki baada ya kushambuliwa kwa kibali changu, sema kwa damu ya Yesu Kristo, lango langu la baraka, lango langu la baraka liliozuiliwa kwenye njia ya mashariki kwa sababu ya kukosa kibali liachiwe sasa. Command them out, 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 Command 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 out, command, command out, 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 command out. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila mtu ana lango lake la mashariki, kila mtu ana lango lake la mashariki. Ili wakushambulie, wameshika lango la mashariki. Ili wakushambulie, wameshika lango la mashariki. Leo lango la mashariki liachie kibali chako, liachie kibali chako. Ana alijua ya kwamba kibali kimeshikwa, wacha niende kwenye madhabahu iliyokaa kwenye lango la mashariki. Kanda rabasaka rata rabasakata. Sema kwa jina la Yesu, lango la mashariki ambalo lime hold my favor, limeshikilia kibali changu. Sema kwa jina la Yesu, ile nafasi iliyopotea, ile nafasi iliyohamishwa, ile nafasi iliyohamishwa, ile nafasi iliyohamishwa kwangu kwenye lango la mashariki, kwa kibali kuondolewa, iachiwe sasa. Listen to me. Ana alijua ili apate kibali lazima aende mashariki, na kwa kawaida madhabahu zote zilijengwa kuelekea lango la mashariki. Today we want your mashariki kuachilia kibali chako. Today tunataka mashariki yako iachie kibali chako. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, e lango langu la mashariki, kile ambacho kimewekwa kwenye lango la mashariki, yale matokeo yangu yaliyofungwa huko kwenye lango la mashariki, yale matokeo yangu yaliyofungwa kwenye lango la mashariki, kwenye lango la mashariki, juu ya kibali changu, juu ya kibali changu, juu ya kibali changu, juu ya kibali changu, lango la mashariki, achia kibali changu leo, achia kibali changu leo, achia kibali changu leo. Sema, kiko wapi kibali changu kilichozuiliwa kwenye lango la mashariki? Kiko wapi kibali changu kilichozuiliwa leo kwenye lango la mashariki? Kipo wapi kibali changu kilichozuiliwa leo kwenye lango la mashariki? Sema, ewe mauti, ewe mauti, ewe mauti. Sema ewe mauti, ewe mauti, ewe mauti. Sema ewe mauti, sema ewe mauti uliowekwa kwenye lango langu la mashariki ukashikilia kibali changu, ewe mauti, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo. Sema kwa jina la Yesu, ewe mauti uliowekwa kwenye lango langu la mashariki, kwenye lango langu la mashariki, ewe mauti uliowekwa kwenye lango langu la mashariki, kuna kibali hakitokei kwangu kwa sababu ya nguvu yako ya mauti. Leo kwa damu ya Yesu, leo kwa damu ya Yesu, leo kwa damu ya Yesu, lango la mashariki. Sema Ana alikaa kwenye lango la mashariki, lakini bado hakuonekana. Sema kwa jina la Yesu, ile nguvu ya adui, nguvu ya familia yangu inayotoka, isiyoruhusu wa namna yangu, isiyoruhusu wenye nguvu, isiyoruhusu wenye upako wa kifalme, isiyoruhusu wenye mafuta ya kifalme, ile familia yangu isiyoruhusu wenye upako wa kifalme, ile familia yangu isiyoruhusu wenye nguvu ya kifalme kuinuka, kuinuka. Kila nikiinuka wananirudisha nyuma, nakosa kibali, na kuwa sionekani. Sema ile nguvu ambayo waga inanizuia, nakosa kibali, sionekaniki, sionekaniki, leo iondoke, leo itoke, ifukuze out, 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 push it out, push it out, push it out, push it out. Pray.
Speak out, speak out, speak out, speak out, speak out. Cancel it. It cancel, it cancel, it cancel. They have to see you. Lazima uonekane. Lazima uonekane. Lazima uonekane. Lazima uonekane. Lazima uonekane. Lazima uonekane. Sema kwa jina la Yesu. Sema kila nguvu ya lango la mashariki. Sema kila nguvu ya lango la mashariki. Hebu nisikilize kwa dakika chache hizi before I drop the microphone. There's no way Mungu angeacha kwenda kumtembelea Adam na Eva bustanini. The day walipopoteza nafasi, the day walikosa kibali machoni pa Mungu. Kuna mahali kuna mfalme, kuna mtu alibeba the rusty statement ambaye akitamka neno lake kuna kitu kitabadilika kwenye maisha yako. So the devil alichokifanya, amekuondoa kwenye nafasi ili mfalme akipita asikuone, ili kuhani akipita asikuone. Tunataka hiyo nafasi irudi within 5 minutes. Are we in agreement? Are we in agreement? Sema kwa jina la Yesu.
Iliuma tu jenyewe kama limetiwa mchanga.
Mbona umefunga hiyo?
Nafunga kwa sababu ya mwanga unaniumiza watatu.
Ina muda gani ile jicho? Angalia mkono wangu. I want this testimony. I want this testimony. Done. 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 Done in the mighty name of Jesus. Done. In the mighty name of Jesus Christ. Hata kwa kipofu. Nimekataa upofu. Out in Jesus name. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwanza leo nitaona.
Kuanzia leo nitaona.
Kwanza leo nitaona.
Kuanzia leo nitaona.
Haya, washikilie usiweke hicho. Sawa. Hospitali alikwambia urudi lini? Jumatatu. Tena kawatembelee kesho. Sawa.
Amen.
Au saa 10 njoo ofisini kwangu, sawa eh? The deal is done, sawa? Sema kwa jina la Yesu Kristo.
Ile nafasi iliyopotea, nafasi. Nilikwambia, once I touch you, if you need anything, just take it. Once I touch you, if you need anything, just take it. Sema ile nafasi, ile nafasi, ile nafasi iliyopotea, nikatolewa kwenye lango ndani ya bustani ya Eden. Sema ile nafasi iliyochukuliwa. Take them, take them. Sema ile nafasi iliyochukuliwa katika lango la mashariki yangu kupitia ule uharibifu uliofanyika, damu ya mwana kondoo ipite leo. Kuna vitu vinatakiwa vizaliwe lakini sionekaniki. Damu ya mwana kondoo ipite kwenye eneo la kibali, ipite kwenye eneo la kibali, ipite kwenye eneo la kibali. So damu ya mwana kondoo. Nikipita, if you are sick, tell me you are sick. Sema damu ya mwana kondoo ipite leo, ipite leo, ipite leo kwenye lango langu la mashariki, maana ndio lango lenye matokeo yangu. So damu ya mwana kondoo ipite kwenye lango la mashariki. Zile baraka zangu ambazo zimezuiliwa kwenye lango la mashariki leo ziachiwe, leo ziachiwe, leo ziachiwe, leo ziachiwe, leo ziachiwe, leo ziachiwe. Sema kwa damu ya mwana kondoo kwenye lango la mashariki, achieni lango langu, achieni lango langu, achieni lango langu, achieni lango langu, achieni lango la mashariki langu, achieni lango la mashariki lililobeba neema yangu, matokeo yangu, neema yangu, matokeo yangu, neema yangu, matokeo yangu yaliyozuiliwa kwenye lango la mashariki, leo naachia kwa damu ya Yesu. Leo mnaachia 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 kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Mahali popote walikopanda mauti, out, out. So mahali popote, nisikilize mwana wa Mungu, vita ya mtu mwenye kibali siku zote inawekwa kwenye mauti. Are we in agreement? So allow me 2 minutes to take out the spirit of premature death. But be the part of it. Kuwa sehemu ya kuondoa roho ya mauti. Mtu yoyote mwenye kibali maishani ni ana vita mbili, aibu na mauti. Nataka tushughulike na mauti, tushughulike na aibu. Amen. Sema kwa jina la Yesu Kristo, e mauti, kuwapi kuharibu kwako? E mauti, kuwapi kuharibu kwako? E mauti, kuwapi kuteketeza kwako? E roho ya mauti, e roho ya mauti, e roho ya mauti, out, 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 out. Sema e roho ya mauti, out, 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 out. Command out, command out, command out, command out. Ikatae roho ya mauti, ikatae roho ya mauti, ikatae roho ya mauti, ikatae roho ya mauti. Mauti kwenye karatasi, mauti kazini, mauti kwenye mikataba ya kazi, mauti kwenye biashara, mauti kwenye uhai wako. Ikatae mauti, ikatae mauti, ifukuze, ikatae, ikatae mauti, ikatae, ikatae mauti, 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 ikatae mauti leo, ikatae mauti leo. Out, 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 out. Sema roho ya mauti, popote nilikotegeshewa, popote nilikowekewa pando la mauti, ng'oka, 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 ng'oka. Sema mwezi wa 9 sitazika yoyote wa karibu yangu. Are we in agreement? Sema mwezi wa 9 sitazika yoyote wa karibu yangu. Mwezi wa 9 mimi sitazikwa. Tamka majina yako mara tatu. Sema kwa jina la Yesu, hakuna mtego wowote wa mauti utakaonifuatilia mwezi wa 9. Pando la mauti kwangu mwezi wa 9, out. Sema roho ya aibu. Nataka tukate roho ya aibu kwa dakika moja au mbili. Siku zote good people waga wanatengenezewa aibu. Na our good people wakitengenezewa aibu, society, jamii waga inaamini. Kwa nini jamii waga inaamini? Ni adui anataka muondolee ujasiri yule mtu ambaye ametengenezewa aibu. Kwa hiyo mimi najua maana ya kupitia kwenye aibu. Ndio nakwambia you have to take it out in the mighty name of Jesus Christ. If you believe leo Mungu amekupeleka kwenye kiwango na ukubwa mwingine wa maisha yako, you have to make sure you take out the spirit of shame. Sema ewe roho ya mauti iliyoambatana na aibu. Sema ewe aibu, watakuja kwa njia moja, lakini kwa njia saba watatawanyika. Wale ambao wametengenezwa kwa ajili ya kuachilia aibu kwangu, njia zao ziwe giza na utelezi kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Sema ewe aibu, ikiwa Mungu utairuhusu sitaaibika, ila ikiwa ni kwa ruksa ya watesi, irudi kwao mara saba, irudi kwao mara saba, irudi kwao mara saba. Kila vikao watakavyokaa kwa ajili ya kuachilia aibu ili nikose kibali, hawataelewana. Natamka confusion kwao, natamka confusion. Lugha zao zigongane, lugha zao zigongane, lugha zao zigongane. Kataa, kataa aibu ofisini, kataa aibu kwenye familia, kataa aibu kwenye ndoa, kataa aibu kwenye kazi za mikono. Popote utakapotumia sura yako, popote utakapopeleka jina lako, waachilie aibu, wasifanikiwe, wasifanikiwe. Cancel, cancel it, cancel it, cancel it, cancel it, cancel it, cancel it, cancel it. Ondoa hiyo aibu, ondoa, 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 ondoa. Ika, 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 ikata, ikata, ikata. Kataa hizo aibu, kataa hizo aibu. Sema vazi la aibu nalivua leo, vazi la aibu nalivua, vazi la aibu nalivua, vazi la aibu nalivua leo, nalivua, nalivua. Vua aibu, vua aibu, vua aibu, vua aibu, vua aibu, vua. This is God. People are praying. This is God. Watu wanaomba, watu wanafungua vinywa vyao. Huyu ni Mungu pekee, huyu ni Mungu pekee, huyu ni Mungu pekee, huyu ni Mungu pekee, huyu ni Mungu pekee. Sema sura ya aibu najifarakanisha nayo, sura ya aibu, macho ya aibu najifarakanisha nayo kwa damu ya Yesu. Sema kila silaha ya aibu. Unajua people wakikutafuta na wakifika mahali wakishindwa, na hivi wanaelewa mwezi wa 9 unatembea kwenye kibali kikubwa sana, na hivi wanaelewa mwezi wa 9 Kuna kitu extra Mungu anaachilia kwenye maisha yako. Don't sit down together. Wanatengeneza ajenda za pamoja. Na mimi kwa mamlaka niliopewa na serikali ya mbinguni, kwa mamlaka niliopewa na Mungu aliye hai, ninawatawanyisha. Hakuna aibu watakayotengeneza kwako na kufanikiwa. Mwezi wa 9, hakuna any good project, hakuna kitu chako kizuri mwezi wa 9 ambacho kitaishia njiani. Are you hearing me today? Hakuna kitu chako chochote kitakachoishia njiani. You know what? Natamka miale ya moto na mwangaza wa Mungu aliye hai vikae kwenye jina lako, vikae kwenye jina langu, vikae kwenye jina lako, likae kwenye jina la kampuni yako, likae kwenye jina lako. I speak fire, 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 fire in the right, fire in the right, fire in the right, fire in the right. The same people waliokuwa wakisikia jina lako wanakunja uso, hawataki kusikia. The same people watakuandikia email, watu watakupigia simu, watasema tumpate wapi jemedari kama huyu, kamanda kama huyu, wa maana kama huyu. Receive the grace, receive the grace, receive the grace, receive the grace, receive the grace. Mwezi wa 9 hautalia kwa sababu ya njaa, utalia kilio cha furaha kwa sababu maghala yako yatafurika chakula. Can I repeat again? Biblia inasema pale utakapokula na kushiba, utakapokaa kwenye nyumba yako, usimkumbuke Bwana Mungu wako akupae nguvu ya kukupa utajiri. Mwezi wa 9 humu ndani kuna watu tutashika foreign currency, tutashika hela za kigeni, tutashika hela za Kitanzania. Wale mliopunguzwa mishahara, mliopunjwa mishahara, ikaongezeke mara 10 zaidi, ikaongezeke mara 5 zaidi, ikaongezeke mara 4 zaidi. Natamka ongezeko, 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 ongezeko in the mighty name of Jesus. I speak favor. Natamka kibali, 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 kibali. Mwezi wa 9, Mungu asikunyime vitu vitano, asikunyime vitu vitatu, asikunyime kitu chochote kile. Mungu akakupe kitu ambacho kitakupa kicheko. I'm repeating again. Mungu akakupe kitu ambacho kitakusaulisha maumivu yako yote. Utasema mahali nilipofika nimeuona mkono wako, na wewe ni Ebenezeri, na wewe ni Ebenezeri. Na mimi naishika mikono yako kwa mikono yangu ya kikuhani. Naishika mikono yangu kwa mikono yako kwa mikono yangu ya kikuhani. Kwa mikono hii ya kikuhani taifa likakupokea. Kwa mikono hii ya kikuhani Tanzania ikakupokea. Dunia ikakupokea. Dunia ikakupokea. Kwa mikono hii ya kikuhani na kutuma, nenda ukapokelewe, nenda ukakubarike, nenda ukapokelewe. Kwa mikono hii ya kikuhani na kutuma, kwa mikono hii ya kikuhani na kutuma, kwa mikono hii ya kikuhani na kutuma. Kwa mikono hii ya kikuhani nashika nyayo zako za miguu. Utakanyaga mahali ambako hujawahi kukanyaga, na Mungu atakupa raha. Hebu kanyaga, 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 kanyaga. Hebu toka ulipoketi kaa kwa mwingine. Sema I change my position. Sema I change my position. I change my position. I change my position. Mwezi wa 9 nafasi inabadilika. Mwezi wa 9 nafasi inabadilika. Mwezi wa 9 nafasi inabadilika. Nafasi inabadilika. Nafasi inabadilika. Receive the new title. Pokea cheo kipya. Pokea cheo kipya. Pokea upya. Pokea upya. Mwezi wa 9 tutaingia kwenye miliki mpya zaidi. Kwa mikono yangu ya kikuhani, I speak a blessing of money. I receive blessing of money. Mishahara yako ikaanze kukutana sasa. Kipato chako kikaanze kukutana sasa.
Malango ya mataifa yakafunguke. Yoyote ulioingia kwenye nyumba hii ukiwa ni mgonjwa, receive the healing right now. You are free from sickness. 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 Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Be protected and be covered.